Hello, karibu tena kwenye E-Talk ya Rick Media. Leo niko mimi Sarafina Jerry, behind the camera niko na my boy Dravid the Gas, lakini hapa tumekuletea Kidochu Mr. Hit Song. Huyu hapa. So unacheka? We cheka tu, si tuko naye hapa. Niko na Webline Computers, hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Wanasababisha yote yanayoendelea hapa kuhakikisha kwamba niko sawa na tunakuletea kile ambacho ni bora kabisa wewe kukipata. Kidochu, nakwaje?
Naam. Kwema kabisa.
Kwema?
Mungu anabariki kabisa.
Nikicheka inakuwaje?
Ah, inakuwa sio kweli. Na maana usiombe akukute.
Kwani nini kilikukuta?
Ah, wewe si unacheka. Cheka tu.
Ila
Usiombe akukute.
hebu nisimulie story ile ukukuta mpaka unasema wewe si unacheka, cheka tu.
Story bwana, usema kweli katika yani wanaume kamili uliotimia. Ah, kama hujaumwa gono bwana wewe unaweza kusema unapita hivi kwanza kidogo.
Hivi ile goma yako ya gono unaimbaje?
Si unacheka? Cheka tu. Ila usiombe ya kukute. Cheka mwenzako ni kama tachula bila kuangalia sura. Tukafika geto mchumba cha kasaula. Michezo ya XMC kagonga chula. Mtoto piskali so mwembamba so mnene. Miuno alionipa yule bebi ana mfano. Ila na Joyce kama vile kaniachia gono. Kikojoa panauma huko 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 wekwa babu panauma huko.
Wapi? Kidochu, mara ya kwanza unajiona kabisa wewe unataka kuingia kwenye muziki wa singeli ucompete na watu wengine, ilikuwa lini hiyo?
Naam.
Mbona kama sijakuona miaka kama mitatu nyuma?
Ah, kusema kweli mimi bwana muziki nilianza muda tuseme kama kwenye 2017 hivi au 18. Na imani nilianza huko, lakini tulianza kwenye zile za mtaani sana.
Okay.
Sababu singeli kuna design tatu, kuna laza, kuna bakola na kuna hizi flavor hizi ambazo mimi kwa mimi hapa kwa sasa hivi nimedisa kwenye flavor, si ndio?
Wewe unafanya hivi?
Kutokana ndo muziki ambao singeli ambao unasikilizwa sasa hivi. Lakini kiukweli mimi ukiniletea beat yoyote kwa tempo ya singeli kwangu mimi imeisha.
Okay. Nimeona mtandaoni watu wanakutafuta, wanaposti clips zako, ulikuwa kwenye interview sehemu moja, wanakutafuta, huyu ni nani, huyu ni nani, ni kama hawakujui. Nikasema hata ngoja nimvute ndugu yangu hapa tupige story. So unahisi kwa nini watu wengi wanakutafuta sasa hivi na sio kipindi kile ambacho wewe ulikuwa unaanza muziki kama unavyosema?
Labda nadhani kutokana na uandishi wangu na sauti yangu, maana hata mara kwanza nilikuwa naandikia tu watu nyimbo, nilikuwa siamini sauti.
Ulikuwa uamini sauti yako?
Sikuwa siamini sauti yangu. Nilikuwa napenda tu kuandikia watu nyimbo sana sana hizi za zalaza hizi za flavor.
Umewaandikia watu ambao wako kwenye mainstream?
Ah, kwa sasa hapana. Ninaandikia ni wale ambao tupote kwenye kujitafuta huko.
Okay.
Kitambo hiyo mtu anakuja bwana, shika mwanangu ya maji. Sababu hadi buku mtu anaandika nyimbo sababu wewe mwenyewe sikujiamini afu upo kwenye kuandika.
Ulikuwa unaandikia nyimbo buku?
Hiyo kwenye kujitafuta hata 200 mbona unaandika nyimbo sababu si unaona ameona ngoja niandike tu kwa nini mimi sijulikani.
Sasa 200. Yeah, ndugu yangu 200.
Ah, pesa pesa kwetu sisi. Kwa sababu mimi na imani hata nyimbo yenyewe ya gono ni kuhadisia story, nilikuwa tu kwenye harakati zangu, si ndio? Nishaandika andika nyimbo nyingi sana. Nakumbuka mara mwisho kuandika ngoma ya mwisho kufanya ilikuwa ni Kibenteni. Nilifanya pia ikaenda, yani kimtani mtani imeenda, kimtani mtani imeenda mpaka ilifika hatua Kunta akaipenda ile ngoma.
Meja Kunta.
Yeah. Akaipenda ngoma, ah, mbona ngoma ya Kibenteni na kitu.
Hiyo ndo unaimbaje?
Tunakwenda kwenye Kibenteni.
Okay.
Ina maana kwamba
No, yani nataka unipe ladha ya kuimba. Kama kuna mtu amewahi kuisikia ajue ndio hiyo.
yake yani kama mtu ashawahi kusikia hiyo kama bwana hii Kibenteni ndo ngoma hii hapa. Nakumbuka kwa sababu ni muda.
Umeisahau tayari melodi yake?
Kuna melodi nyingi sababu na mimi napenda kila ngoma niimbe na melodi yake. Tunakuja kwenye Kibenteni. Ta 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 melodi yake. Melodi ya Kibenteni imetoka kidogo kichwani.
Achana nayo basi.
Tuachane nayo. Yeah.
Tumzungumzie Meja Kunta. Umesema aliipenda hiyo ngoma na nini. Kuna ngoma wewe unaimba unaonekana kama unamjibu Meja Kunta. Ni ngoma gani ile?
Ile inaitwa Jichanganye.
Jichanganye. Kwani Meja anakosea wapi mpaka inaonekana wewe kama unakuja kumjibu, yani kama kumweka sawa na mamu wake?
Meja sijajua alipokosea wapi. Ila chonekela mimi kusema kwamba anapenda mimi na demu wangu.
Kwani Alikwambia wewe?
Hajaniambia mimi, mfano mimi sasa sababu pale si nimechukulia kama ndo mimi sasa mfano. Mfano ni wewe hapo Sarafina, si ndio? Upo wewe na Chibaba mnazurura hivi mtaani. Alafu atoke mtu akwambia nakupenda wewe na Chibaba wako, alafu ni mwanamke ambaye unajua kwamba oya huyu mimi azingui. Yaani namuweza, ni kifupi na namuweza. Unafanyeje?
Kwa ndo ukamjibu kwa kuimbaje?
Itabidi ufane naye kwa sababu unakwenda inakuwa sio kweli, yani kwamba eti unipende mimi na demu wangu.
Na mwanamke wako.
Inakuwa sio kweli. Inawezekana mpende demu wangu ishi naye. Na ikiwezekana watoto wangu pia nikupe ulee, mimi nibaki peke yangu.
Ila so mimi unaniwekaje hapo?
Wewe umependa.
Unamjibuje hiyo ngoma yake anakupenda wewe na mwanamke wako?
Nilisikia demu wangu nimekupatia shida kukutongoza kidogo changu kinajitosheleza, kipi ulikosa? We mchumba ulipata cha ajabu leo unaniacha, eti unasema una basha yako kudadeki na kupenda wewe na huyo basha yako. We mbwa ni wewe huyo, sura kamti mkavu, usome kukoma kama unadaiwa vikoba, eti nakupenda wewe na huyo basha yako. Oya unajikuta chizi, unajiona taila, hasa jichanganya, mi nikutoe kafara, si unaleta shuba miti, mi mwenye taira kukukinda bisura tumbo, wala sione hasara. Sasa jichanganye, mi nikutoe kafara, we mbwa jichanganye tu, mi nikuchanganye, we nyau jichanganye. Kifupi kwamba ngoma hiyo niliimba kwamba nilifuata, yani naweza sema hata kipindi natunga nyimbo ulikuwa na base sana kusikiliza ngoma ya demu wangu.
Meja Kunta.
Kipindi mimi nafanyaje? Naendelea kuchora kwa sababu kwamba na ngoma nzima nimemzungumzia yeye kuanzia ubeti wa kwanza mpaka ubeti wa pili nimedili na yeye.
Unaandika. Na yeye, okay. Hajakutafuta baada ya ngoma kutoka?
Kutafuta alinitafuta yeye kwa sababu bwana ngoma kwenda kwanza alinipigia simu Jagala, meneja yake.
Akasema
Mdogo wangu vipi fresh? Naona umejibu lakini kitu kimeenda. Nikamwambia fresh, haina shida kaka, tupo kwenye mapambano. Poa, ila nikamwambia bwana hiyo ni idea tu, usinekee beef. Tunajitafuta. Usiwaze mdogo wangu. Poa. Ikaisha hivyo, ikapita kama wiki mbili. Akanipigia tena simu. Oya mdogo wangu vipi? Fresh. Namba tena nange nani? Ah, Meja bwana. Nikamwambia niambie blaza. Oh, mimi nipo mtaani hapa. Nimependa kidogo ngoma yako tuifanyie kitu. Kwa hiyo nitakutumia vinauli hapo, fanyaje?
Ujichange.
Uingie. Poa. Kweli akatuma vinauli. Akatuma nauli kama kama jana.
So sema akatuma hela.
Ah, hela bla.
Eti vinauli.
Akatuma vinauli ndio hivyo hivyo, sio yote hela hata 200 hela. Akatuma vinauli. Kwa hiyo nikatoka zangu Kibaha mpaka Tabata mtaani kwake. Tukafika kule tukaishi kisanaa. Tunasema tulitengeneza vitu vingi tu.
Mkaingia studio.
Tulitengeneza vitu vingi tu. Yaani kwamba acha na hiyo ngoma yenyewe yajichanganye, hata hiyo ushari ambayo iliotoka. Kwa hiyo tulidalili vitu vingi vya sanaa vya kuendelea, si ndio? Bwana kuna biti hapa, tuchore hivi, tuchore hivi. Na imani huenda ukashangaa kutoka ngoma nyingine tena mimi na Meja, sababu tushafanya mambo mengi ya vingine.
Okay. Okay.
Siku ile ilivyotoka tukaisha tukaenda zetu studio, si unajua tukafika studio ndio ile mazingira ya kula, sababu unakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Umeona si wengine ndio vile swala mbili. Kwa hiyo wale swali waenda kuswali kama kina Meja wenyewe, kina na imani zao wenyewe wakatoka sisi.
Wewe ukabaki studio.
Yes, ndio hivyo. Wakatuaga wenyewe bwana sisi tunaenda.
Kuswali.
Basi wakaenda, sisi tukabaki zetu. Walivyorudi tukafanya kitu tulianzia kule kule nadhani kwenye muda saa 12 mpaka saa 1 asubuhi.
Mlikesha.
Tulikesha studio siku hiyo. Na imani tulikesha studio mpaka daku wengine tulikula studio humo.
Daku bila kufunga.
Asi wao.
Unasindikiza?
Madi mambo yaende. Sasa utafanya sababu ujue mchana unakula mara tatu, lakini usiku unakula mara hiyo moja kiko umelala, lakini ukiwa macho we. Alafu upo kwenye kazi unakula mara zote.
Nakula mara zote.
Kwa hiyo
KIDOCHU, ngoma yako imefanya vizuri sana TikTok, ile unayomjibu Meja Kunta.
jichanganye.
Ili kuchanganya kwa namna yoyote mapokezi yake ya TikTok au uliyategemea kabla ya kutoa ngoma?
Yaani mapokezi ya kunichanganya kwa sababu kwamba kwangu ile ni ngoma ya tatu kwa napokea.
Ambayo imepokelewa vizuri.
Kama vile. Kwa hiyo kunichanganya.
Nyingine ni ipi na ipi?
Ilianza ni gono, ikaja mziki, ikamaliza jichanganye. Na hizo ngoma ambazo zote zimetoka kwa yani niseme ndio maana mpaka kuamua watu kuniita Mr. Hit Song kwa sababu ni ngoma niliotoa tuseme mwezi wa kwanza umekaa miezi miwili ikapoa gono nikaachia mziki.
Kwa unataka uniambie watu ndio wamekupa hilo jina la Mr. Hit Song, sio wewe?
Yeah. Tena wanipa jina la Mr. Hit Song ni manager ambaye anamiliki studio ya Swahili Music. Umeona anajiita manager Kondekani. Ndio alinipigia tu simu, mdogo wangu kwa ilipofikia hapa tuache kwa nembo ya Kibaha sasa. Mimi nakupa jina sababu wewe ndo alisema bwana wewe nembo ya Kibaha sasa hivi nikimtoa Maarifa utafuata wewe. Sawa. Baada ya kutoa hizo ngoma tatu zilivyoenda akasema nakupa jina la Mr. Hit Song. Ili mradi tuende nalo mjini zaidi.
Okay.
Basi ikawa ni hivyo. Kwa hiyo mapokezi mimi kwangu hakunichanganya kwa sababu kwamba gono ilipokelewa vizuri. Tena gono naweza sema ndio ilifanywa na masuperstar wakubwa zaidi. Mwanadi Mejanya alicheza gono challenge.
Umeona? Alivyokuja mziki pia alipokelewa na mastaa wengi na nakumbuka mziki Mayele alifanya challenge, Dennis Nkana alifanya challenge.
Wanatajia wachezaji.
Ya wote walifanya challenge ya hiyo ngoma sababu ni ngoma ambayo ilifanyaje, ilifanya vizuri. Kwa hiyo yale mapokezi ya TikTok mimi anifanyaje? Anichanganya. Si ndio? Ila nakuwa na ajili fike pakubwa zaidi kwa sababu na imani itafika siku nitamnunulia mamangu dela, nitamnunulia babangu kanzu kupitia mziki.
Okay.
Endapo nitapongeza juhudi.
Juhudi.
Lakini nitaposema bwana sifa zileweshi, lakini mtu anakuwa analewa. Kwa hiyo nitaposema bwana nilewe sifa leo, nilewe sifa leo nimeitwa na Rick Media, kesho nimeitwa na nani, kesho tena nimeitwa na nani, sio nimeitwa na nani. Nitapolewa sifa siwezi kwenda.
KidochuMc hapo hapo, muziki mpaka sasa hivi umekufaidisha nini?
Kusema kunifaidisha bado kwa sababu nishapoteza vitu vingi kuhusu muziki.
Okay. Kwa hiyo bado unaudai.
Bado na udai, nishapoteza vitu vingi sana kuhusu muziki. Kwa sababu ilifika kipindi hata babangu alikuwa, yani mimi nipo kwenye kazi yangu zingine, si ndio? Lakini nipo mtaani tunakuta naimba imba na yani naimba imba mwenyewe. Baba anatoka hapa. Wenzako hapo chuo. Unapiga piga kelele hapa. Nenda madrasa huko. Natoka naenda madrasa. Ndio maana mimi madrasa nilikuwa naenda lakini sauti yangu nilikuwa sikubali. Madrasa mimi nakaa napiga kelele wenzangu unajua.
Sauti yako, kwani sauti yako unaona ina shida gani? Mimi mbona kama naona iko sawa sana.
Ina kama bezi sana.
Sasa ndio wanaume au?
Hilo sawa lakini sasa ina bezi sana, ina bezi sana.
Au hutaki pesa?
Ndio maana unakuta hata mimi hata kwenye beat. Hata nikisema nisitoe sauti tu nikaimba tu kawaida, bado nakuta sauti inakuwa ni kubwa.
Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo naweza kusema kitambo nilikuwa sijaweza kuicontrol. Ila sasa hivi kidogo naweza.
Unakunywa kunywa mayai kwani?
Mayai tulitumia. Kwa sababu mayai tulitumia mpaka majani ya mbaazi, mali sauti ikae sawa. Yote hiyo kutengeneza sauti sababu naenda kwa huyu anakuambia, baba sauti yako, tumia hiki.
Juzi kati uliniambia huko una shoot na msanii ambaye sijui wewe kama uko tayari kumtaja. Lakini wote naona unaonitajia kwamba umefanya nao collab ni wasanii wa Singeli peke yake. Hakuna msanii yeyote tofauti na wa Singeli ambaye unatamani kufanya naye collab?
Matamanio ni yapo. Tena mimi natamani kwa wasanii watatu wa Bongo Flava ambao na imani kwenye singeli yetu, yaani ukiweka anakaa.
Nani hao? Nani hao?
Wa kwanza Badest. Badest mtu mbaya sana kwenye singeli zetu. Yaani uangalia nyimbo wote walioshirikishwa Badest ikawa ni singeli. Kama mtu alitoboa sidhani. Yaani anasikika yeye tu Badest.
Ah, anamficha yani.
Anamficha.
Okay. Wa pili?
Ila sana kutana na mimi kama tunafanya sidhani.
Kwa hizi ni salamu za ombi, za maombi.
Yeah, yaani ni maombi. Na uzuri kwamba DM kanipa hongera, mdogo wangu una kitu. Na mimi kibao tu interview kibao nilimzungumzia Badi kwa sababu kwamba ni mtu ambaye namuona anakava sana. Umeona? Wa pili anakuja Mario, alafu wa tatu IBRAH wa Konde.
Wa Konde Gang.
Wale pale kweli kwenye singeli zetu ukimpa kitu anakava kweli. Yaani ana uwezo ambao ukava na zile beat la singeli.
Hujawahi kumtafuta IBRAH?
Hapana, sijawahi.
Mario?
Hapana.
Na wao hawajawahi kurespond chochote.
Hajawahi. Na
Kwa kama watuma maombi hapa ndo waambie sasa kwenye kamera ndugu yangu.
kama maombi anatumwa ujue tuseme kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza, si ndio? Mimi kusema
Kwa hiyo unaenda kama unajiuza unajitembeza.
mimi bwana bado najitembeza, sijakuwa bado kizuri, mimi bado nipo mbaya. Sijakuwa bado kizuri.
That's the spirit.
Mimi ningekuwa kizuri saizi hao wote wangeshafanya ya oa njoo, oa njoo.
Wanakupigia.
Ila kwa hiyo bado nini?
Bana kizuri sema tu akijapata nafasi.
Bado.
Kama ni kibaya.
Hapana. Hapana, bado mimi bado nipo kibaya.
Okay.
Mimi kama nilivyokuambia natamani yani ifike siku yani. Mimi sitamani makubwa. Mamangu tu nikimnunulia dela, baba nikimnunulia kanzu. Itakuwa ni respect, najua yes muziki hapa sasa.
Ni nani king wa Singeli sasa hivi kwako?
Mimi kwangu kinge hakuna.
Anayetuwakilisha vizuri?
Makabila.
Sholo Mwamba anasema yeye anatuwakilisha vizuri kwa sababu anatoka mpaka nje ya nchi na anajaza.
Hiyo kutoka kawaida.
Kwa hiyo Makabila kwako ndo anatuwakilisha vizuri ila sio king.
King kwa muziki wa singeli hakuna. Kwa sababu muziki unabadilika. Kwa sababu na imani namba za mara kwanza za YouTube zilikuwa zinasoma sana kwa Meja. Si ndio?
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunapaswa kumpa King Meja, si ndio? Lakini Kadilei Dula kafanyaje?
Ka take over.
Katembea kwanza kuanzia hadi Insta hadi YouTube. Dula ipo juu. Kuanzia unasema yeye Sholo Mwamba, Meja, wote bado hawamfikii nani? Dula. Kwa hiyo kuna hatua moja kafanyaje? Kaipiga, sijajua labda kwamba uchawa ulimpa faida au vipi.
Uchawa au uchawi?
Uchawa.
Uchawa kwa Diamond au?
Mbona unakumbuka? Najua umesahau. Sijajua sasa labda anaweza kufanyaje? Ulimpa faida.
Faida.
Si unajua sababu kipindi alibezi kule ndio vitu vinaongezeka kwake.
Ah, okay.
Unakumbuka hicho?
Yeah.
Ehe. Na hata sasa hivi Meja anapo delay, Balaa anapita.
Balaa MC.
Anapita. Angalia namba zinazidi kusogea za Balaa. Kwa hiyo Meja anapozidi kudelay, Balaa atapita. Kwa hiyo king hakuna. Juhudi yako, akili zako, uendaji wako. Utafanya
Atutumi maombi ya kufanya naye kazi Dula, Dula.
nani? Dula. Mimi nasema mimi bado kibaya. Mimi bado kibaya.
Sasa si ndo unatuma maombi hapo?
Maombi mimi bado, maombi atakuja yenyewe. Mimi bado kibaya.
Wewe hutaki kumwomba collab.
Mimi bado kibaya, kinapokuwa kizuri mimi kitaenda.
Atakuja mwenyewe unaamini?
Yaani sio atakuja, tutakutana. Kwa sababu kwamba leo hii sina uwezo wa kukutana na yeye sababu sina ile nini connection ya kufanya je kuna na yeye.
Bado kibaya?
Lakini bado kibaya. Lakini tafika siku sasa bwana kizuri. Kipeleke pale. Unapeleka ndo na Dula kaka. Vipi? Ah, mwanangu. Oya.
Kitu.
Tuingie hivi kwanza. Unapoingia kutabiti tu. Sababu sasa time mwanza mimi hapa hata sasa hivi sasa nitoe tu. Ingia hapo biti hiyo hapo. Nipe tu bwana mimi ID yangu hii hapa. Mimi imeisha kwangu.
Wewe unachotambia hasa ni nini kwako?
Mimi sina nachotamba. Ila mimi na yani Mungu anibariki.
Yaani unachojivunia actually ndo nachotaka kusema.
Labda niseme rangi yangu tu nyeusi na nywele zangu.
Sio sauti.
Hapana. Sauti mimi nilikataaga ujue.
Sauti yako mbaya wewe una mpaka sasa hivi unaikata.
Ah, sasa hivi kidogo naanza kuikubali kutoka na nishaanza kuicontrol japo sijafikia. Turudi kwa Dula uliosema. Ujue sasa hivi tuseme yeye so king ila alipofikia ni pazuri na anatuhakikisha vizuri tu, si ndio? Ila uandishi wake wa sasa hivi umebadilika.
Umekuwaje?
Tofauti. Kuna nyimbo ya Dula kama miaka 8 nyuma iliyopita, kipindi mimi nafuatilia muziki sijaingia kwenye muziki, ndio nipata kumjua Dula.
Kwenye muziki wa Singeli.
Ndio nipata kumjua Dula. Hiyo nyimbo inavyoimbwa inaitwa Makusudi. Umeona? Anakuambia kumbe unanipenda unafanya makusudi. We dada unanipenda unafanya makusudi. Nilikuwa na boda boda, dada kanisimamisha, akasema shingapi mpaka kufika Chanika. Nkasema dada siendi, muda umekwisha. Dada ananungunika huku akisikitika, we Dula nisaidie, unachotaka nitakupa. Nikageuza boda boda mimi na kwanza kumpeleka. Kufika pale bondeni yule dada akayayuka. Kwa akili zangu dhaifu nikajua nimemdondosha. Nikageuza boda boda Dula kwanza kumtafuta. Nilimkuta kichakani kwa chini amejiweka. Nikaanza na samani, pole kwa kukudondosha. Dada akasema si kweli, mwenyewe nilishuka na hapa ndio nyumbani, mimi tayari nimeshafika. Pesa yako ya boda boda muda si mrefu utapata. Mara naliona joka linatokea kichakani, halafu cha kushangaza lina pesa mdomoni. Ndipo nilipogundua yule dada jini, ndipo nilipogundua anataka kuniua. Akumbe unanipenda unafanya makusudi. Huyo Dula kitambo. Ila leo nilimsikia Elisha alisema ngoma ya alimba Sholo Mwamba. Sijajua kama Elisha naye alianza kufuatilia muziki kabla ya mimi au mimi kabla ya yeye, lakini na imani mimi nyimbo hiyo aliimba Dula, unanipenda unafanya makusudi. Miaka 8 nyuma mimi nafuatilia Singeli.
Okay.
Umeona? Na imani sangalia uandishi huo wa kitambo hicho, si ndio?
Napita huko.
Napita huku vitu viwili tofauti.
So you don't like huyu Dula wapita huku, unampenda huyo wa unafanya makusudi?
Hapana, nitampenda huyo maana kusudi alipendwa na watu wachache.
Ah, wewe unapenda vya wengi eh?
Yeah. Na cha wengi sote kipe.
Ah.
Kwa hiyo mimi nitampenda Dula huyo ambao sasa hivi, ila uandishi tuna imani tunataka ubadilike zaidi. Usiwe tena wa nikizipata, yani kumbe sio uandishi ule wa majina. Narudia tena, ili uandishi wa majina kwa Dula umekuwa ni mwingi, ana nyimbo kama 6.
Anataja majina.
Majina ni mengi sana. Kweli sio Singeli tunapaisha, kuna kupaisha na kuna nyimbo majina. Yani kwamba unavoandika, yani wewe unaandika ta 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 Kidocho, ta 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 Lula, ta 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 Sholo Mwamba. Yani kwamba lazima unavoandika sana majina afanyeje ya wasanii yawepo.
Yanajaa.
Kuna vitu kibao vya kuzungumzia mtaani.
Okay, yaani sijaelewa hiyo anataja majina ya watu sana kuliko kuandika ngoma.
Ngoma yake inakuwa na majina ya watu. Unakuta mfano nakwambia nikizipata magari ya Chibu nageuza taxi.
Nipe mfano kama.
Si ndio?
Okay.
Ehe, nikizipata fulani na fulani watakoma. Kwa hiyo tunasema ubadilika.
Kwa hiyo inabidi afanyaje sasa?
Mimi na mimi atabadilika kwa sababu kwamba alianza usiwe sasa uandishi huu, sababu tusha nyimbo kama tatu uandishi ni mmoja, ehe, uandishi mmoja, nyimbo kama tatu uandishi mmoja majina.
Yaani afanyaje? Okay, asitaje hivyo afanyaje? Za kutaja taja majina.
Hata hii collab yake ya juzi aliyopewa na Chudi Love kaandika sema mule mule sijui Manara na nani wamegongana sijui, ehe. Unaona kwamba
Mbona kama umemkalia kooni kaka watu?
sijamkalia kuone kwamba mimi ni msanii ambaye nafuatilia uandishi wa wenzangu, yani msanii ambaye anabase sana na singeli wenzangu. Mimi Bongo Flava siwezi kuijua. Yaani siwezi kukaa kuifuatilia.
Kwani okay. So Kidochu, wanakupata vipi huko mitandaoni na nini mtu akitaka kufanya kazi na wewe?
Mimi mtandao tunapatikana jina la KidochuMc. Boomplay, Shazam, Audiomack, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook.
Mbona Instagram kama kuna Mr. Hit Song kule mbele?
Ya, ukiandika tu Kidochu naye inakuja vile vile.
Anakuja vile vile.
Inakuja vile vile.
Okay.
Yeah.
Chochote kwa mashabiki zako?
Mimi kwa mashabiki zangu kikubwa zaidi ni kuwapenda na waendelee kunisupport kwa sababu mimi tuseme ni kizazi kipya kwenye muziki wa Singeli, si ndio?
Yeah.
Na pia nina ndoto kubwa sana kwenye muziki wa Singeli. Ndio maana napozidi kukaa, yani napozidi kukaa nazidi kuumiza kichwa nipate uandishi mpya tofauti na zamani, ili mradi wewe usinizoee. Yaani leo hii tu nataka tu ukisikia tu bwana jina la nyimbo linaitwa Hela, basi ujiulize kwenye Hela kaimba vipi basi. So bwana Hela itakuwa ndo vile vile uandishi wake ule ule.
Okay.
Hiyo mimi ndo sitaki kukirudia.
Kwa wasanii wenzako wa Singeli?
Wa Singeli mimi naomba Mungu tu tuendelee kupambana, mali Singeli yetu izidi kufika mbali zaidi. Sababu unaona kama sasa hivi Singeli ina nguvu, sasa tupo kwenye asilimia 89. Bado 11 tu tuishike.
Tanzania.
Huo ndo muziki wetu sasa asilia. Kwa hiyo tuongeze juhudi tu basi.
Hem, tupe kionjo cha mwisho. We, unatuachaje?
Eti kionjo cha mwisho. Juzi nilimwambia koma, kasema koma mwenyewe tena. Koma, koma, koma kunifuatilia. Toka naanza kukua we mbwa mimi hujanijua. Baba na mama hangu shida walizopitia. Tangia niko mtoto mpaka leo nimekuwa. Mepitia changamoto za dunia. Hasa unanifahamu najifanya unanijua. We mwanangu koma, koma kunifuatilia. Koma, koma, koma mimi nitakuzingua. Maana kwenye utafutaji lipitia shida na raha. Kwenye utafutaji lichekwa nkarara njaa. Kwenye utafutaji kuna vikwazo bara. Nilitengwa na ndugu marafiki wakanikataa. Waliniona nanuka takataka kinya. Maisha ya kungaunga nilipitia kwa sana. Ile robo ya unga asubuhi jioni na mchana. Hasa utanambia nini we mbwa mtoto wa mama. Na ndo maana koma, koma kunifuatilia.
Alafu na ile dharau, I like dharau. Dharau ndo usinipangie pa kunini nini.
Pakwenda.
Yeah. I like that one.
Mwanangu hizo zarau, we zarau, mizarau zimaindishi zarau. Chumba litakabia, mimi nikampatia. Akataka pesa nkafosi nikamletea. Kido naenda kidimbwi, tuma na ya kutolea. Mimi nikatuma akaenda akaishi poa. Leo anakuja geto ananipangia kwa kumwagia kudadadeki zarau. We zarau, mizarau zimaindishi zarau. Nilimkuta analala chini kitanda nikamnunulia, nikamtoa kijijini mjini nikampangia. Nia na mazumuni napomtaka namtumia. Kapata sponsor mpya anaanza kujisikia. Yani nikipiga simu kupokea anajifikiria. Anapokelea chekundu kifupi ananikatia. Zarau.
Oh, Kido, thank you so much Kidochu. Umeua.
Sana.
God bless you.
Asante.
Nilikuwa na Kidochu bana, na kama ulivyomsikia ana mambo mengi sana na anashauri wenzake, anaenda kama Chris Mauki fulani hivi. Yani unajua mshauri fulani hivi, ila nafikiri kila kitu umemwelewa na kolabo zinakuja na hizo zingine nimekwambia alikuwa na shoot hajataka kuziweka wazi mwenyewe, so nampa muda wake. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana. I hope umeenjoy sana sana kupiga story na Kidochu na umepata vitu vingi sana. Nakuja huyu mwangalieni nyinyi. Behind the camera nilikuwa na Dravid the Gas, lakini pia tulikuwa na Webline Computers. Bye bye.